Mboga vile uliahidi. Wewe sasa umeingia pale, umeangalia mambo ya ushuru. Wewe sasa umekuwa kila kukicha ni ushuru tu, ushuru tu, unapandisha hii, unapandisha hii, unapandisha hii. Nataka nikuulize, kwani tofauti ya wewe na hao marais waliokutangulia ni nini? Kwani wewe ni president mgani huu mwenye sasa ndio umekuja kuona ati sasa Kenya inafaa itoe ushuru fulani? Kwani wewe unaona Kibaki alikuwa mjinga? Asante. Bunge oye! Bunge oye! Mambo yangu ni machache tu na ni mafupi, na nashukuru Mungu kwa hii nafasi. Jambo la kwanza, mimi ni mwanabunge wa Manyatta na tunakutana hapa kila wakati kujadili jinsi ambavyo maisha yametufinya na jinsi ambavyo tutahimiza serikali ijaribu kuangalia hali ya mwananchi wa kawaida. Sasa leo niko tu na mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka niongelee mambo ya ushuru na jinsi ambavyo rais alivyokuwa anaambia watu kwamba akiingia atafanya maisha itarudi chini, na hali ambavyo sasa hivi vile maisha ilivyo sio vile ambavyo alituahidi. Sasa hii inaonyesha kwamba hii nchi imekuwa ni nchi ya president ambaye ni mjanja na ni mkora. Na jambo la kwanza, Bwana William Samoei Arap Kirwa sijui Ruto kutoka Sugoi huko, wacha nikwambie, sisi wa Kenya usifikirie tuko na furaha na wewe, hatucheki na wewe. Na wacha nikwambie ulitukasirisha na bado unazidi kutukasirisha. Kwa maana tunaona wewe badala usaidie mwananchi, uangalie hali ya yule mama mgonjwa, uangalie hali ya afya, uangalie hali ya huyu mlalahoi, uangalie hali ya huyu mzee wa bodaboda, huyu mama mboga vile uliahidi. Wewe sasa umeingia pale, umeangalia mambo ya ushuru. Wewe sasa umekuwa kila kukicha ni ushuru tu, ushuru tu, unapandisha hii, unapandisha hii, unapandisha hii. Nataka nikuulize, kwani tofauti ya wewe na hao marais waliokutangulia ni nini? Kwani wewe ni president mgani huu mwenye sasa ndio umekuja kuona ati sasa Kenya inafaa itoe ushuru fulani? Kwani wewe unaona Kibaki alikuwa mjinga? Unaona Uhuru alikuwa mjinga, si ndio? Moi alikuwa mjinga, eh? Wewe ukakuja ukatuambia sijui wewe ni mtoto wa maskini, sijui ati wewe sijui una dynasty una nini, ati umetumwa na Mungu sijui nini. Kwanza kumbe wewe ulikuwa umejituma na ni shetani amekutuma. Angalia vile unaumiza wananchi. Nakuru saa hii mahali ambapo ulikuwa unasema sijui ati ngome yako. Wacha nikwambie sasa, kila mtu anasema tena ana haja na wewe Bwana William Samoei Ruto, maana umeongeza maisha imekuwa juu kabisa. Sasa umerecruit maaskari ambao watakuja kulazimisha mlalahoi kutoa ushuru, na badala urecruit askari wa kukuja kulinda huyu mwananchi, una recruit askari wa kuharass mwananchi. Wananchi wamekuwa harassment, wananchi wananyanyaswa, wananchi wanapitia maisha ngumu sana, na wewe uko tu State House unafurahia tu. Leo umeenda Amerika, kesho umeenda England, kesho kutu umeenda wapi? Wacha nikwambie na kuomba tu Bwana William Samoei Ruto, tafadhali
Kujeni huku.
2027 tunajua inakaribia, na mimi nakuomba hivi tafadhali, vile ulisema, uliambia Uhuru akuachie mzee ati upambane na yeye, na sisi tunaomba tu tafadhali,
Wewe pita huko ama muende bwana.
tafadhali kuja upambane na mwananchi face to face. Wacha kuenda kuongana kwa hizo idara husika za kura. Wacha kuenda Venezuela kutafuta wazungu. Wacha kuenda IEBC kuonga machairman wa IEBC wa kuibie kura. Tafadhali 2027 kuja face mwananchi na kura yake. One man, kura moja ndio itakayo kutoa pale. Wacha kuongana ongana ndio ukuwe president, kwa sababu wewe sasa umetuchokesha na ni wakati ambao tumesema sasa tunataka tufanye mabadiliko. Umechosha mwananchi, punda amechoka. Tafadhali kaa ukijua tu wananchi wamechoka. Asanteni sana, ni hayo tu.